Hii kwa dhati kabisa moyo wangu ni ushukuru uongozi wa chuo hiki cha New Light Bible College, maprofesa, walimu, watendaji na wote ambao kila mmoja ameshughulika kwa namna yake katika kulifanikisha hili. Mimi binafsi nalipokea kwa moyo mkunjufu na kwa moyo wa ari kabisa na kwa shukrani kubwa kwenu na hasa zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana. Kifupi, kwa kuonyesha hiyo furaha, lazima nieleze kidogo kwa nini nafarijika namna hiyo. Mimi nakumbuka kwa kuwa nyinyi ni wanatheolojia mnajua Bwana Yesu Kristo alipoanza kazi yake ya kuhubiri, kutuponya roho zetu kwa ajili ya kutupeleka mbinguni, alianza kuteua au kuchagua wale watu ambao alijua atawaachia kazi atakapoondoka waiendeleze. Mojawapo utakumbuka alikuwa ni Mathayo. Mathayo alikutwa Forodhani. Forodhani kwa tafsiri ya sasa ni bandarini. Sasa nachoweza kusema mimi ni Mathayo kwa sababu Mungu wangu alinichagua kwenda bandarini. Kwa kujua hilo, nilijua kwamba mtu awaye yeyote duniani ana faida kwa kadiri atakavyoamua mwenyewe kutumika na kumtumikia Mungu. Sasa mimi kwa kutambua hilo, kiukweli napenda kukiri mbele zenu nyote, mimi nimeanza kazi mdogo, nimemaliza form 6 Mzumbe High School, nikaajiriwa serikalini. Kazi yangu ilikuwa hiyo ya kutoza ushuru. Sasa Mathayo alikutwa bandarini, mimi sikukutwa bandarini, nilikutwa kwenye jamii, akanileta bandarini. Sasa nafurahi na kushukuru kabisa. Kazi yetu ya kutoza ushuru kama isivyo na picha nzuri kwa raia na kwa umma, bila shaka na Mwenyezi Mungu alikuwa anaiona kwa jinsi hiyo hiyo. Kwa mtindo huo basi, kwa kutambua hilo, mimi niliamua kujiweka mikononi kwa Mwenyezi Mungu toka siku ya kwanza aliponipeleka bandarini. Nafurahi, sio jambo la kujisifu wala sio jambo la kujitapa, lakini nakiri kwa kinywa changu kwa kumtukuza Mungu wangu. Nimekaa karibu miaka 40 yote nikifanya kazi hiyo bila lawama, sina tuhuma. Najua kazi ya kule ilivyo ni kazi ya pesa, kazi ya pesa. Mimi ningekuwa nataka utajiri, ndugu zangu, ningekuwa tajiri mkubwa kabisa. Pengine ningekuwa nafuatia kwa yule aliyekuwa anaitwa nani? Zakayo. Kwa sababu nimekaa bandarini kule kama mkubwa chaji miaka karibu 10, toka mwaka 2011 mpaka nilipostaafu 2023. Kwa hiyo basi, kwa kutambua hilo, kwa sababu mimi nilikuwa najua dunia hii ni ya kupita, chochote ulichokikuta duniani utakiacha duniani, utakachokwenda na kile alichokupa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiyo roho yake. Kwa hiyo sijivuni, lakini nasema ukweli. Ndugu yangu pale anajua, tumefanya naye kazi, tumekutana kwa mara ya kwanza Tanga, tumekaa naye bandarini miaka 5, akaondoka, mimi nikahamishiwa Dar es Salaam, naye akaenda kusoma mambo ya theolojia, akarudi akanikuta. Yeye ni shuhuda mkubwa, na wale wengine wote wanaoweza kunitambua na kunifahamu katika ulimwengu huu wa Dar es Salaam wanaweza wakakiri hilo. Kwa hiyo lazima nilikiri kwa moyo wangu, lakini kwa kumtukuza zaidi Mwenyezi Mungu, kwa sababu ameniponya na mambo mengi na hatari zote za kutamani utajiri Naweza kuonekana utajiri na kutumbuliwa kwa utajiri, yote alinilinda na kuniepusha mpaka leo. Naweza kusema kwa lugha hii nikijisifu mwenyewe nafsi yangu na kumtukuza Mungu kwa kinywa changu, na Mungu awabariki sana.
Makofi kwa Dr. Simfukwe tafadhali. Sasa huyu mzee aliyetoka hapa na anayekuja.